Nafikiri niseme kwamba kwa Raila Odinga ni mtu ambaye anapenda sana nitasemaje, mageuzi, na kwa kweli amefanya jambo zuri zaidi, kwa sababu huwezi ukaandika historia ya Raila Odinga ya Kenya bila Raila Odinga.
Bila kuingia. Kweli.
Zile reforms zote ambazo zimefanyika amesaidia Kenya kusonga mbele.
Ni Raila Odinga. So he's a reformist.
Kabisa, hiyo nayo huwezi ukamwondolea hapo. Ukikuja kwa Mheshimiwa Wajua pia nilikuwa katika serikali ya Kibaki, lakini nilikuwa sasa board member hivyo, nikakuwa advisor serikali ya nusu mkate.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ni mzee ambaye alifanya ile inaitwa class suicide. Alijiondoa kama kijana mtoto wa mfalme, akakuja kutangamana na watu wa kawaida. Na akakuwa very close. Unaona hata ni kama alikuwa karibu kuwa best man pale. Mimi peke yangu tu ndio nimefanya harusi photoshoot na President State House.
Na he is a prince.
In the history of Kenya. Haijawahi kufanyika. Si unaona iko pale.
Ehe.
Sasa hiyo ndio nafikiri na atakumbukwa sana kwa sababu alifanya mambo ya infrastructure. Sababu kila rais lazima akuwe na ile nembo yake ama legacy yake. Mheshimiwa William Ruto anatufanya kila mtu aamini kwamba hata yeye anaweza kutoka mavumbini na kukaa kuwa mfalme. Na nafikiri legacy yake tayari ni mambo ya kilimo na the five pillars. Na kwa hiyo iko hata Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye kwa sababu niliserve first term na second term yake katika nini serikali.
Najua. Ehe. Ehe.
First term political appointment, second term pia political appointment, na pia nilikuwa nafanya kama kwa National Council ambayo ni just regular job nilipata by merit. Ni mwanaekonomia. Moi huwezi ukamuondoa mambo ya shule, watoto wa Nyayo na uzalendo na kusomesha wasichana.
Moi shule, Kibaki economy. Ehe.
Na tuseme mzee Jomo Kenyatta ni uhuru, lakini pia mambo ya mashamba. Kila rais ana kile ambacho anachokumbukwa nacho.
Ana. Now you are lucky to have worked with both of them. Ulikutana na
Nimefanya kazi na sana sana sasa kwa undani Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Ruto.
sasa Rais William Ruto.